Mahali popote mlipo, ingawa tuko na hitilafu ya internet, lakini Mungu atatujalia itakuwa sawa, na bado tunaendelea na mikakati kabambe, na tutaendelea kuwajulisha vile ambavyo tunavyoendelea. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Edward Mutinda, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemjalia neema kubwa. Wakati ambapo anapofundisha mafundisho yake yanaeleweka, kwa sababu Mungu amemfanya kuwa chombo ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kuwafikia watu wake katika ulimwengu huu. Nataka ndugu yangu Mutinda aweze kuwasalimia. Karibu Mwalimu Mutinda.
Asante.
Asante sana.
Hujambo mtazamaji.
Nafikiri Mutinda ashasalimiana, na tuko na mwingine pale mwisho ambaye anaitwa Ustadhi Paulo. Ustadhi Paulo, mnajua habari zake, na jinsi ambavyo mnavyojua habari zake sitaweza kuzirudia. Jambo ambao nataka niwafahamishe ni ya kwamba tuko na yeye, na Paulo ni mwanaharakati mwenza katika kufikisha ujumbe ambao Mungu ametujalia. Kwa hivyo ndugu yangu Paulo, karibu sana uweze kuwasalimia wasikilizaji.
Wafuatiliaji wote wanaotufuata katika mitandao ya kijamii, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kwenye harakati zako, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia tunakualika jiunge pamoja na sisi, share video hii, comment na kulike. Ukiwa na swali yoyote andika hapo na walimu watakujibu. Asanteni sana.
Karibu sana. Nataka niweze kuwafahamisha ya kwamba tuko na somo ambalo linasema Ifahamu Biblia. Ifahamu Biblia, ambaye mwalimu atakayetuendesha kwenye mada hii ni Mwalimu Mutinda. Mwalimu Mutinda, nafikiri ya kwamba uko tayari kwa ajili ya kupeperusha somo hili. Wasikilizaji bado wanakungoja na wako tayari kukusikiliza. Uko tayari ndugu yangu Mutinda?
Niko tayari kabisa.
Haya, karibu sana, usukani ni wako sasa.
Asante. Mtazamaji, ningependa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi na kwa ajili ya kutupatia fursa nyingine tuweze kukutana pamoja tunapoendelea kujifundisha maandiko. Na ningependa pia sana ni washukuru walimu wenzangu, Mwalimu Ndasha pamoja na Mwalimu Paulo kwa sababu ya kujumuika katika kipindi hiki. Na basi msikilizaji na mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, ningependa nikukaribishe katika kipindi cha leo, kipindi ambacho tunaita kipindi cha kuchambua Biblia, tunapoangalia mada ya kuelewa maandiko. Lakini kabla tujaingia katika kipindi hiki, ningependa tuweze kuomba, kisha tuangalie Mungu anayapi katika siku ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, kwa ajili ya kutujalia neema na kwa ajili ya kutupatia nafasi ya kuweza kukutana tena, ili ya kwamba tuweze kulichambua neno lako. Kuwa pamoja nasi, kuwa mwelekezi wetu na mwalimu wetu, ndilo ombi letu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi ningependa nikukaribishe katika kipindi cha leo. Na mtazamaji, kama unavyojua, kuelewa maandiko ni jambo ambalo limeweza kuwasumbua watu wengi. Na kwa nini niseme hivi? Kwa sababu ya kusoma maandiko kwa jinsi tofauti ndiyo imefanya kukaibuka dini nyingi. Kukaibuka dini za Kijumapili, dini za Kisabato na hata dini ya Kiislamu. Lakini leo katika kipindi cha leo ningependa tuweze kuangalia katika kitabu cha Biblia na tuweze kuulizana, je, nikiwa peke yangu nitaelewaje maandiko? Na ningependa tuweze kusafiri pamoja nawe katika kuichunguza maandiko. Na somo letu tunalitoa katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili tutaangalia sura yake ya 18 aya yake ni ya 24, tukiulizana, je, nikiwa peke yangu nitawezaje kuelewa maandiko? Kitabu cha Samueli wa pili 18 aya yake ni ya 24, na nitaomba Mwalimu Paulo aweze kunisomea andiko lile.
Kitabu cha Samueli wa pili 18
Aya yake ni 24.
inasema hivi.
Naam.
Katika Samueli wa pili 18:24 Biblia inasema hivi: 24 yake anasema, basi Daudi alikuwa ameketi katikati ya mlango mawili.
Inasemaje? Naam.
Mlinzi akapanda juu ya hata dari ya lile lango hata ukutani. Akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu anakuja mbio peke yake.
Subiri, ningependa tuweze kuwazia jambo hilo. Biblia inasema ya kwamba mlinzi alipokuwa ameketi juu ya dari, alipoangalia alimwona mtu anakimbia peke yake. Na leo katika fundisho la kuelewa maandiko ningependa tuweze kupatiana subtopic ambayo inasema kukimbia ukiwa peke yako. Lakini neno hili kukimbia, ningependa tuelewe ya kwamba si kukimbia mbio ya kawaida marathon, lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alipoonekana anakimbia peke yake. Sikiliza mstari wa 25 inasema nini?
25 inasema, mlinzi akalia akamwambia mfalme, naye mfalme akasema, kama yu peke yake ana habari kinywani mwake.
Naam. Ehe. Ndiyo. Ehe. Asanti. Biblia inasema ya kwamba huyu aliyekuwa akikimbia peke yake, Biblia inapeana ujumbe ya kwamba alikuwa na habari kinywani mwake. Kwa hivyo kukimbia ambao tunazungumzia ni kukimbia ukiwa na habari katika kinywa chako. Na neno hili kukimbia si mara ya kwanza ama mara ya mwisho kutumika katika kitabu cha Samueli wa pili. Manabii waliofuata Samueli walitumia neno hili kukimbia. Wacha tujaribu kuangalia, je, kukimbia ambao tunazungumzia leo ni kukimbia kwa namna gani? Kitabu cha Amosi, Amosi 8 aya yake ni ya 11. Kumbuka mtazamaji, tunaangalia kuelewa maandiko. Je, nikiwa peke yangu nitawezaje kuelewa maandiko? Biblia inasema ya kwamba mlinzi alipoangalia akamwona mtu anakimbia peke yake, na katika kinywa chake alikuwa na habari. Je, kukimbia inamaanisha nini?
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Amosi 8:11, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ehe. Amosi 8:11 inasema naam. Ehe. Ehe. Mstari wa 12 inasema
12 nasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki.
Ehe. Ehe.
Watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Asanti. Maandiko inasema ya kwamba katika hali ya kukimbia mbio huko na huko, wanakimbia huko na huko katika hali ya mbio wakilitafuta neno la Bwana. Na ndiyo maana fundisho letu tukaweza kulijenga katika Samueli wa pili ya kwamba kwanza, pointi ya kwanza, mtu anaweza kukimbia peke yake. Na katika kukimbia peke yako ni katika kukimbia huku na huku ukilitafuta neno la Bwana. Kwa hivyo tunapoangalia kuelewa maandiko, Mungu amepeana baraka kwa wote ambao wataweza kukimbia huku na huku kulitafuta neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakilitafuta wataliona. Na ndiyo maana Yeremia anapozungumzia neno hili kukimbia huko na huko, kuna jambo ambalo anasema. Yeremia 5 aya yake, tutaangalia aya yake ni ya kwanza. Na ni baraka kuu ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ukiwa peke yako hata katika nyumba unaweza kukimbia katika maandiko. Ukilinganisha maandiko na Yeremia anasema ya kwamba katika kukimbia huku na huku kuna jambo litafanyika katika maisha yako. Yeremia 5:1 inasemaje msomaji?
Inasema hivi, pigeni mbio huku na huku
Biblia inasema pigeni mbio huku na huku.
katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua.
Ndiyo. Ehe. Subiri. Maandiko inasema ya kwamba katika kukimbia mbio huku na huku, Yeremia anasema ya kwamba tutaweza kuona tena tutaweza kujua. Ningependa tuweke kituo pale na tuweze kufikiria pamoja. Kwa hivyo Yeremia anajaribu kusema ya kwamba katika kukimbia mbio huku na huku katika kulitafuta neno la Bwana, jambo la kwanza tutaona na jambo la pili tutajua. Kwa hivyo kuna baraka ya kusoma Biblia kwa kulinganisha. Tunalinganisha huku na huku, na Yeremia anasema ya kwamba tutaweza kuona tena tutaweza kujua. Lakini swali tunaweza jiuliza, je, katika kukimbia huku na huku ni wapi hapa tunakimbia huku na huku katika maandiko? Ningependa tusikilize maneno ya Yesu katika Mathayo 13. Mathayo 13 Aya yake ni ya 52, kwa maana ni swala ambalo limeweza kuwasumbua wengi wakijiuliza, je, nikiwa na Biblia nitasoma Biblia kwa jinsi gani? Je, nitaanzia mwanzo nisome kwenda Kutoka mpaka Ufunuo, au nitasoma Biblia kwa jinsi gani? Lakini manabii wanatushauri ya kwamba ni vizuri kukimbia huku na huku, na katika hii njia tutaona tena tutaweza kujua. Sasa katika kukimbia huku na huku tunakimbia wapi na wapi? Kitabu cha Mathayo 13:52. Msomaji wangu utanisaidia na hilo andiko. Inasemaje maandiko?
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni
Naam. Ehe. Biblia inasema kwanza walioandika Biblia walikuwa na elimu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo waandishi walioandika ni waandishi tofauti na waandishi wengine, kwa maana vitabu ni vingi ambavyo vimeweza kuandikwa, lakini waandishi wa Biblia ni waandishi ambao walikuwa na elimu ya mbinguni. Teremka na maandiko mwalimu wangu.
amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake
Ehe. Biblia inasema ya kwamba wanatoa katika hazina waandishi wa Biblia.
vitu vipya na vya kale,
Asanti. Biblia inasema ya kwamba kumbe kukimbia huku na huku ni kutoa katika hazina vitu gani na vitu gani, mwalimu wangu?
vitu vipya na vitu vya kale.
Na ndiyo maana katika kuchunguza maandiko na kukimbia mbio huku na huku tunaangalia Agano la Kale na Agano Jipya. Na ndiyo maana katika kipindi cha leo tunazidi kuangalia, je, nitawezaje kuelewa maandiko? Nitawezaje kusoma Biblia? Kumbe Biblia husomwa katika kulinganisha Agano la Kale na pia unalinganisha Agano Jipya. Na jambo hili hata Yesu mwenyewe akiwa ndiye mwalimu mkuu katika dunia mzima aliweza kutumia principle ama mbinu hii katika kufundisha kwake. Unaposoma kitabu cha Luka 24 aya yake ni ya 27. Na mtazamaji, kwa maana ni mafundisho tunajifundisha, ni vizuri kuingiwa na wazo hili. Kama Biblia basi inafundishwa katika kulinganisha hili na hili, yani Agano la Kale na Agano Jipya, basi ni kumaanisha hivi: mtu hawezi akaamka na akajenga dini yake juu ya andiko moja, ama mtu hawezi akainuka na akasimamisha kanisa lake kupitia kitabu kimoja cha Biblia. Lazima alinganishe kidogo Yeremia na pia mitume wanasemaje, kwa maana hata Yesu mwenyewe katika mafundisho yake alijenga juu ya msingi huu. Luka 24:27. Tusaidie na maandiko mwalimu.
Inasema hivi katika kitabu cha Luka 24:27, akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote, akawaelekeza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Asanti. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu katika kufundisha kwake alianza na Musa na akapitia katika manabii wote. Yesu akijaribu kuonyesha ya kwamba haya yote walioandika manabii na mitume yanamhusu yeye. Kwa hivyo tunapoendelea kuelewa maandiko na habari za Kristo, ni vizuri tuanze katika manabii wote, tukianzia na vitabu vya Musa na tukikuja katika manabii waliomfuata, kisha baadaye tuweze kulinganisha na vitabu vya Agano Jipya. Lakini pia mpendwa mtazamaji, ningependa pia tuweze kufunuana mawazo kidogo. Katika kukimbia huku na huku, kuna kitu Danieli anasema kitafanyika kwa wote ambao watachunguza maandiko kupitia fomulia hii ambayo manabii waliweza kupeana. Hebu nisaidie na Danieli 12 aya yake ni ya 4.
Inasema hivi katika Danieli 12:4, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka.
Biblia inasema ya kwamba, mpendwa mtazamaji, ukitaka maarifa ya Mungu, ukitaka hekima ya Mungu, Danieli anasema ya kwamba wakati wa mwisho na wakati ambao tunaishi, ninaamini unajua ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho, na ukiendelea kufuatilia vipindi zetu utakuja kuona mambo mengi ambayo tutakuja kujifundisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na huku, na Biblia inasema ya kwamba maarifa itaweza kuongezeka. Ningependa mpendwa mtazamaji tuweze kuangalia kauli hii ya Danieli.
Ya kwamba watu ambao wanaishi zamani hizi za mwisho wameweza kupewa formula ya kuchunguza maandiko, ya kwamba Mungu ni mapenzi yake tukimbie huku na huku, kisha atatuongezea maarifa. Ningependa tuangalie kauli hii katika kitabu cha Mathayo, 24. Ningependa tusome aya yake ya 3, kwa maana hata mitume walitaka kujua maarifa ya siku za mwisho, kama vile wewe mtazamaji pia wewe ungependa kujua. Hebu sikiliza jinsi ambavyo walitaka kujua maarifa ya siku za mwisho, alafu Yesu akawatuma mahali fulani. 24:3 maandiko inasemaje?
Biblia inasema hivi: hata walipokuwa wameketi katika mlima wa Mizeituni,
Naam. Biblia inasema walipokuwa wameketi katika mlima wa Mzaituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambieni mambo hayo yatakuwa lini?
wakauliza swali ya kwanza, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Swali ya pili wakauliza dalili ya kuja kwake.
na ya mwisho wa dunia?
Umeona, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanajaribu kuchunguza maarifa za siku za mwisho, wakimwambia Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kumbuka Danieli, Mungu alikuwa amepeana ahadi, wale ambao wataweza kuchunguza mambo ya mwisho wataweza kukimbia katika Biblia huko na huko na maarifa itaongezeka. Yesu kwa sababu alikuwa mwalimu mwema hakuchelewa sana kuwajibu, kwa maana walitaka kujua maarifa ya siku za mwisho. Watu wanapokimbia huko na huko katika Biblia, ninaamini mtazamaji ya kwamba unaelewa ya kwamba Biblia iko na vitabu 66. Lakini Yesu wakati anazungumzia maarifa ya siku za mwisho aliweza kutuma walimu wake, wanafunzi wake samahani, katika kitabu fulani katika Biblia, kitabu cha Mathayo 24 aya yake ya 14. Maarifa ya siku za mwisho itapatikana wapi? Maandiko inasemaje mwalimu wangu?
14:24.
24:14, samahani, Mathayo
24:14, kitabu ni cha Mathayo.
inasemaje?
Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Naam. Yesu alipotangulia kuwajibu swali lao ya maarifa ya mwisho, Yesu aliwaambia hivi. Kabla sijawaambia maarifa ya mwisho itatoka wapi, Yesu aliwaambia kwamba hii maarifa itahubiriwa katika ulimwengu wote. Lakini swali ni je, watu watakimbia huko na huko katika kitabu gani cha Biblia ili wapate maarifa ya mwisho? Mstari wa 15 inasema.
Inasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli,
Naam. Ndiyo. Subiri mwalimu. Maandiko inasema ya kwamba katika kukimbia huko na huko katika kutafuta habari za mwisho, maandiko inasema ya kwamba kando na watu kusoma vitabu vya Biblia, Mungu ameweka maarifa, na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kumjalia. Tebu mwalimu nisomee hilo andiko tena, linasemaje?
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli
Subiri. Maandiko inasema ya kwamba kwa habari za siku za mwisho, kwa maarifa ya siku za mwisho, Mungu ameweza kuweka katika kitabu cha Danieli, na maandiko yamepeana baraka kwa maana wote ambao watasoma kitabu cha Danieli. Tebu malizia andiko, maandiko inasemaje?
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Naam. Asanti. Maandiko inasema ya kwamba wote ambao wataweza kusoma kitabu cha Danieli wakichunguza maarifa ya siku za mwisho, maandiko inasema ya kwamba wote ambao wataweza kusoma wataweza kufahamu, kwa sababu wanalinganisha huku na huku katika kuchunguza maandiko. Mpendwa mtazamaji, ningependa niweze kukaribisha katika vipindi hivi tunapoendelea kuchunguza maandiko, tutakuwa tukikimbia huku na huku katika kulinganisha maandiko, tukiangalia manabii wanasemaje, tukiangalia mitume wanasemaje kwa habari za siku za mwisho. Kwa maana labda nigusie jambo kidogo kisha tufunge kipindi cha kwanza na tuweze kuingia katika kipindi cha pili. Tunaweza kujiuliza swali, je, kwa nini kwa habari za siku za mwisho tukimbie huku na huku? Ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba manabii waliiona siku hii na hata mitume waliweza kuiona siku hii. Ningependa tuweze kuangalia manabii jinsi ambavyo waliandika kwa habari za siku za mwisho.
Ningependa tusafiri pamoja nawe kitabu cha Hagai. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Hagai pale katika maandiko, na tuweze kuona ya kwamba manabii waliiona siku hii na waliweza kuona ya kwamba siku hii inakaribia, na ndiyo maana manabii wakaweza kuandika mambo haya. Ningependa tuweze kusoma kitabu cha Hagai 2, tuanzie mstari wake ni wa 5. Kitabu cha Hagai sura ya 2 aya yake ni ya 5. Maandiko inasemaje?
Inasema hivi: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Naam. Mungu anapozungumzia historia ya Misri, Mungu anailinganisha na historia fulani. Hebu teremka andiko linalofuata, mstari wa 6 inasema.
Mstari wa 6 inaendelea kusema hivi: kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Naam. Naam. Mstari wa 7.
Nami nitatikisa mataifa yote na vitu, mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Asanti. Biblia inapozungumzia habari za siku za mwisho, manabii kama Hagai ni kweli wanazungumzia habari za kujenga hekalu, lakini Mungu pia alikuwa anaangazia siku za mwisho akisema ya kwamba atakuja kuitikisa dunia na mataifa na bahari na nchi, alafu Mungu atakuja kuisimamisha nyumba yake hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, ningependa uweze kuona ya kwamba tukio hili ambalo manabii waliiona, pia mitume waliiona. Katika kitabu cha Ufunuo 6 tutaangalia aya yake ni ya 14. Na mtazamaji, ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu angependa sana tuchunguze Agano la Kale na Agano Jipya, kwa maana katika manabii na mitume Mungu amesimamisha ukweli wake hata kwa habari za kurudi kwake mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo 6 aya yake ni ya 14. Hagai alisema ya kwamba Mungu kuna siku atatikisa dunia. Wacha tuangalie ni siku gani. 6:14 inasemaje Ufunuo?
Biblia inasema hivi: mbingu zikaondolewa kama ukurasa
Naam. Biblia inasema kuna siku mbingu zitaondolewa kama ukurasa.
ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Ehe. Ehe. Naam.
Na kwa falme wa dunia na ukuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Ndiyo. Ehe. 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 Tulie tu kidogo mwalimu wangu. Maandiko inasema ya kwamba hii ndiyo siku ambayo mbingu na nchi itakuja kutikiswa, na manabii jinsi walivyoona ndiyo jinsi ambavyo mitume walivyoona. Kwa hivyo ni kumaanisha nini katika kulinganisha maandiko, maandishi ya manabii na maandishi ya mitume yote inafanana. Kwa hivyo mtu hawezi akainuka akasema ya kwamba nitaamini Agano la Kale na nikatae Agano Jipya, ama nitakubali Agano Jipya na nikatae Agano la Kale, kwa maana Agano la Kale na Agano Jipya zote zinakubaliana. Teremka na maandiko mwalimu wangu.
Ninaenda mstari wa 16.
16 pale 16 inasemaje?
16 inaendelea kutuambia,
Naam.
wakaambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
Ndiyo. Ehe. Naam. Ehe.
Kwa maana siku iliyo kuu. Inasema kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Asanti. Mtazamaji, tunapofikia kikomo cha kipindi hiki, ningependa upate kuelewa ya kwamba tunapoendelea kuangalia maarifa ya Biblia, haswa zamani hizi za mwisho, Yesu anatutuma sana katika kitabu cha Danieli, na ili ya kwamba Mungu aweze kutujalia neema za kupata maarifa, anasema ya kwamba ni vizuri tuweze kukimbia huku na huku, kwa maana kuna siku ambayo inakuja Ambao Mungu ataweza kutikisa dunia hii. Na Biblia inauliza ya kwamba je, ni nani awezaye kusimama? Ningependa uweze kufuatilia kipindi chetu cha pili tunapoendelea kuangalia sehemu ya pili katika kuelewa maandiko. Mungu aweze kubariki sana. Na ningependa niweze kumkaribisha Mwalimu Ndasha ili ya kwamba aweze kutuombea na labda aseme jambo, alafu aweze kutuombea, alafu tumalize, alafu tutaingia katika kipindi cha pili.
Asante sana Mwalimu Mutinda kwa somo nzuri, tena somo ambayo limeweza kueleweka kabisa kwa yule ambaye ameweza kusikiliza, nafikiri ya kwamba mada yenyewe na somo lenyewe limeweza kuingia tena limeweza kueleweka kabisa. Lakini kabla tujaweza kulifunga hili somo, nafikiri ya kwamba kwa maoni yangu mimi nimeona ya kwamba kuna wanadamu wengi sana duniani wameathirika, na wameathirika kwa sababu wamekosa kuelewa namna ya kusoma Biblia. Wengine walinunua Biblia wakaweka kwa nyumba, wakategemea siku ya kwenda kanisani ndio wataenda na hiyo Biblia ili waweze kusoma mahali mchungaji atakaposema, mahali padri atakaposema, lakini wakiwa ndani ya nyumba yao hawawezi wakawa na siku ama sehemu ambayo wameiweka ya kusoma Biblia. Lakini vile nimeweza kumsikiliza Mwalimu Mutinda ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tuweze kukimbia huku na huku, yaani Biblia tuweze kuisoma huku na huku kwa ajili ya kutafuta jumla ya kile ambacho tunataka kukijua. Ndugu yangu, hakuna jambo lingine ambalo linaweza kutusaidia isipokuwa kusoma maandiko. Mwalimu wangu Mutinda, naona ya kwamba katika kitabu cha nafikiri ni Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3 mstari wa 15, Paulo anasema ya kwamba anamuagiza mtoto yake kiimani anaitwa Timotheo, anamwambia ya kwamba wewe tangu utotoni umeweza kuyajua maandiko, ambaye anaweza. Hebu soma andiko hilo nisikie kama ni hivyo linasema.
Inasema hivi:
Inasema
Ndiyo,
na ya kuwa tangu utoto
na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu.
umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate okovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Ehe. Basi, kwa hivyo kumbe haya maandiko wakati utakapoweza kuyasoma kulingana na vile ambavyo Mwalimu Mutinda ameweza kufundisha, yani utaweza kupata wokovu kwa imani. Lakini ukiwa wewe umekosa kuyasoma maandiko na kuyachunguza maandiko, itafika wakati ambapo utapotea bila wewe kujua. Ndipo Yesu akasema wanapotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo mwalimu wangu Mutinda, naona ya kwamba hili swala ambalo watu wameweza pengine kuwa na shughuli nyingi, hawana wakati ambao wameweka kwa ajili ya kuyachunguza maandiko.
naam.
Unaona kama hali yao iko sawa ama bado kuna shida kubwa?
Unapochunguza hali ile, ni hali hatari sana mwalimu wangu, kwa sababu tunapozungumzia neno la Mungu, unajua hata Yesu anafananisha neno hili na mkate, na siamini ya kwamba unaweza kula mkate jana ukitegemea kwamba leo hautakula na usisikie njaa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila mmoja wetu anafaa tenge wakati wa kumega mkate huu wa uzima
Naam. Naam. Yaani waweze kuweka maandiko yawe ni riziki ya kila siku.
kabisa, kwa maana hata unaposoma, labda mwalimu wetu aweze kutusomea kitabu cha Ayubu, Ayubu 23 pale 12.
Naam.
Kuna kitu Ayubu anasema kuhusiana na neno la Mungu na jinsi ambavyo tunaishi siku baada ya siku. Ayubu 23 12, kuna kitu Ayubu anasema na kila mmoja wetu anastahili kuzingatia. 23:12 inasemaje?
Inasema hivi: sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Naam. Ehe. Asanti. Kwa hivyo unaona Ayubu anasema ya kwamba nimetunza maneno ya kinywa chake, yani maneno ya Biblia, kuliko riziki yangu.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kama kazi yangu ninaamka mapema, ni kumaanisha Biblia inafaa inatangulia, alafu mambo yangu ndio inafuata.
Ndio niingie. Ubarikiwe sana Mutinda. Yaani Mungu amekuwepea ujumbe wa hali ya juu sana.
Amina.
Na nafikiri ya kwamba watu wengi wameweza kupata faida sana kwa fundisho lako la siku ya leo. Lakini kuna hatari kubwa, maana tukiangalia katika nchi ambazo katika siku ambazo tunaishi saa imekuwa Watu wamefundishwa na walimu wengi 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 sana, na unapata ya kwamba maandiko yanasomwa kivingine.
Kweli kabisa.
Yaani unapata ya kwamba mtu amesoma andiko lakini akalitafsiri vile anavyotaka yeye.
Kweli.
Na ninaposoma katika Biblia katika kitabu cha nafikiri ni Petero wa kwanza 3:15 ambapo inasema Petero ile wa pili, Petero wa pili 3:15 ambayo inasema ya kwamba katika nyaraka zake Mtume Paulo watu wasio na elimu huyapotoa maandiko ya Paulo kama wanavyopotoa maandiko mengine. Na kama kwa kweli katika nyaraka za Paulo kuna watu ambao wanapotoa na kuna wengine wanaopotoa maandiko mengine. Yaani mtu ni msomi wa Biblia lakini mpotofu. Yaani anasoma Biblia lakini anatafsiri kivingine. Kwa mfano tunaweza kuzungumzia swala kama vile la vyakula halali na haramu ama najisi. Unapata ya kwamba kuna nyaraka za Paulo zinasomwa kivingine, ya kwamba Paulo anasema kile kitu kinauzwa sokoni mukule bila kuuliza. Unapata ya kwamba watu wamekula mpaka nguruwe, wamekula mpaka paka, wakidai ya kwamba Paulo anasema ya kwamba kila kiumbe cha Mungu ni halali, hakuna cha kukataliwa. Sasa wakati ambapo maandiko yamesema ya kwamba kuna vitu najisi na kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ni halali za kutumiwa. Sasa tunawezaje kuepukana na walimu kama hawa wa uongo ambao wanatumia maandiko lakini wanapindua, wanatafsiri kivibaya? Naam.
Ni swali la kipekee na ni jambo ambalo limewafanya hata wengi kupotea.
Naam.
Kando na kuamini kile ambacho watu wanaamini, wengi wameingia katika njia ya upotevu. Kwa maana unapoangalia ile Methali 16:25 inasema kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwishoni mwake ni njia za mauti.
Naam.
Labda tuweze kumsaidia yule ambaye anatazama hata pamoja nasi, kwa maana hata sisi husikiliza walimu wengine wakifundisha. Au unapoangalia kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 19 aya yake ni ya 5. Unajua walimu wengi wameweza kujenga mafundisho mengi juu ya fundisho moja ama juu ya andiko moja ama juu ya hadithi moja ya Biblia. Lakini kuna jambo ambalo Musa anatuambia katika 19 5 pale Kumbukumbu la Torati.
19:5 inasema, kama aingiapo mtu na mwenziwe mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake na shoka ili kukata mti, likatoka shoka katika mpini.
Aha. Naam. Aha. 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 Samahani, 19:15.
19:15 inasema hivi katika 19:15, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Aha. Naam. Kumbukumbu la Torati.
Shahidi umoja asimuinukie mtu awe yoyote.
Hata wachia pale. Biblia inasema ya kwamba katika hali ya kutoa ushahidi, mtu asije akatoa ushahidi wa fungu moja na akajenga fundisho lake pale.
Naam.
Kwa hivyo hata tunapoangalia mambo mfano wa ulaji, ni vizuri tuangalie Paulo wakati anasema ya kwamba ukienda sokoni mtu asikuulize kitu, lazima tuwaulize pia manabii wengine. Je, kwa hali ya ulaji inakuwa kuwaje? Asante mwalimu.
Kabisa kabisa, kwa sababu nimegundua ya kwamba watu wanasomewa maandiko lakini wanategemea mchungaji wao jinsi atakavyo yatafsiri. Kuna ruhusa ambayo Mungu amepeana ya kwamba unasoma andiko alafu unatafsiri kulingana na vile unavyotaka wewe. Biblia inakataa.
Tena inakataa.
Mungu anasema ya kwamba haifai.
Tena Mungu hata kando na hiyo mwalimu, Biblia inasema ya kwamba kila mtu atafute na si asomewe, asome.
Naam. Naam. Kila mtu asome.
Asome. Hebu tusomee 34 ama una jambo mwalimu wangu?
Labda ningeliongeza hapo kwenye mwalimu anauliza neno, yaani watu wanategemea kwamba andiko linaposomwa wanategemea idhan padri ama mchungaji aje afasiri, lakini ninapoangalia kwenye Biblia kuna swali kama hili katika Petero wa kwanza 1:20, waraka wa kwanza wa Petero 1:20, kuna vyenye jinsi neno la Mungu linasema, labda nisome Petero wa pili 1:20.
Ni wa kwanza ama ni wa pili?
Tuangalie Biblia inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Ya kwamba kwanza hauwezi toa maandiko kisha ufasiri kivyako, maana Biblia ni kitabu ambacho kinajieneza.
Akihitaji kuweka vitu nyingi ili kieleweke. Maana unaposoma neno lazima neno hilo lisapotiwe na yengine andiko. Asanteni sana walimu.
Asante.
Naona kama Mutinda kuna kitu ulikuwa unasema ama ilikuwa ni hayo hayo ambaye Mwalimu Paulo ameweza kuyataja.
Hata ni fungu naangazia pale katika 21 ya ile Petro wa pili 1:21 inasema ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Basi.
Basi ni kumaanisha ya kwamba kama waandishi wa Biblia, kwa maana Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, kama waandishi waliweza kukusanya maneno ya Mungu, inatupasa hata sisi ili tuelewe, lazima pia sisi tukusanye. Na ndio maana tunakusanya huku kidogo na kule kidogo, kwa maana ni mkusanyiko wa ukweli.
Na huku kidogo. Aha. Alafu nimepata ya kwamba Biblia kuna watu ambao wameweza kubadilisha wakasema ya kwamba Biblia ni msitu ambapo ukiingia unapotea ndani.
Unapotea kule ndani.
Na wengine nao wanasema wana imani ya kwamba Biblia utakapokuwa unaisoma sana itakugeuza kuwa wazimu. Wengine wanasema kwamba unajua wewe ukisoma Biblia umalize lazima utaharibika akili. Haya maneno yanakuwa ni mpango wa shetani watu waogope kusoma Biblia. Ama ndivyo ilivyo ya kwamba mtu akisoma Biblia anageuka kuwa wazimu.
Kwanza wazo hilo nafikiria ni wazo hatari.
Naam.
Kwa maana kwanza hakuna mtu amewahi soma Biblia akakuwa wazimu, ama mtu akasoma Biblia akarukwa na akili.
Ehe. Naam.
Lakini tunapoangalia maneno ya Yesu mwenyewe anasema ya kwamba Biblia ndiyo nuru. Na kama Biblia ni nuru, basi ni nuru humwangazia mtu katika giza. Kwa hivyo ukiwa ndani ya nuru, sidhani umepotea, lakini ndio umepatikana.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo yule aliyepotea ni Biblia inamtafuta, si ya kwamba ukisoma Biblia ndio unapotea,
Ati ya kwamba ni umeingia msituni.
ndio umeingia kwa msitu.
Lakini Biblia ndiyo nuru inakutafuta mahali kuna giza.
Sasa kama uko katika msitu inakumulika, unachomoka nje.
Naam. Aha. Kuna baadhi ya watu fulani ambao ni wasomi wa Biblia sana, wana hamu sana ya kusoma Biblia, wanajitoa muhanga sana kusoma Biblia, lakini unapata ya kwamba katika jinsi anavyosoma anasema ndivyo naendelea kuchanganyikiwa, ya kwamba kuna namna fulani ambaye fiche, pengine wasomaji wa Biblia hawajaweza kuelewa namna ya kusoma Biblia na kuielewa. Maana nimegundua ya kwamba kusoma Biblia kuielewa si kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo, bali umesema ya kwamba ni kukimbia huku na huku.
Kweli. Na huko ukilinganisha.
Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wanataka wasome kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, inawezekana wasikue wanaisoma Biblia kulingana na vile ambavyo inahitajika isomwe.
Kweli.
Aha. Sasa kuna kitu kingine ambacho nimekuja kugundua. Biblia imetumia mifano sana. Kwa mfano katika kitabu cha Isaya 4 mstari wake wa kwanza tunaona Isaya anasema ya kwamba wanawake saba watamfikia ama watamkibiria mtu mume mmoja. Na watu wengi wametumia andiko hili kuongeza wake. Yaani unapata ya kwamba mtu ako na wake watano, mwingine ako na wake wanne, mwingine ako na wake sita. Ukimuuliza anakutolea andiko hili anasema, si unaona Mungu anasema hata bado sijafikisha saba. Mungu anasema ya kwamba kuna wakati tafika wanawake saba watakuja wakuja kwa mume mmoja. Ni hivyo kwa kweli ama Mungu anatumia mifano fulani kuelezea jambo fulani?
Ninafikiria katika kusoma Biblia ni vizuri kuangalia kauli ambayo imetumika pale. Kwa maana unapoangalia Yesu katika kufundisha kwake, mfano unaposoma kitabu cha Mathayo, wacha nisome pale fungu katika Mathayo 13 aya yake ni ya 10. Biblia inaonyesha kwamba ilikuwa tabia Yesu kuzungumza na mifano.
Naam.
13:10 inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Na unapoteremka katika mstari wa 34 inasema kwamba hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno.
Naam.
Kwa hivyo katika uchambuzi wa Biblia ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna sehemu ambazo ni mifano. Kama unapoangalia Isaia 4:1 inaposema ya kwamba wanawake 7 watamkujia mtu mume mmoja, ni mfano ambao unatumika ukionyesha katika siku za mwisho. Kwa maana unapoangalia mwanamke husimamia kanisa. Kwa hivyo ni ukamilifu wa makanisa, kwa maana nambari 7 inasimamia ukamilifu. Watamkujia Yesu, lakini wote watasema ya kwamba wanataka kula chakula chao, yani mafundisho yao, na wavae mavazi yao, yani utakatifu wao. Na ndio maana Yesu katika kufundisha kwake alitumia mifano.
Kwa hivyo ni vizuri msomaji anaposoma maandiko aweze kuelewa mfano ni nini na kile ambacho ni halisi ni nini katika maandiko.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba Biblia inapotumia mifano, bado hiyo mifano Biblia ndio inafafanua.
Inafafanua
Inaelezea huu mfano maana yake ni hii, mfano huu maana yake ni hii.
ni hii kweli.
Aha, lakini kuna jambo moja ambao ndugu zangu nimekuja kugundua ya kwamba tena ni hatari kubwa sana. Maana ukiangalia kwa sasa wale wanaotumia Biblia ni madhehebu mingi sana.
Sana.
Ukianza kuyahesabu haimaliziki. Sasa ni nini hiki ambaye kimesababisha hawa wenye kutumia Biblia wagawanyike katika sehemu mbalimbali na Biblia wanayotumia ni moja? Kwa nini wanaelewa kivingine? Kwa sababu unaweza ukapata katika swala kama la ubatizo, unapata ya kwamba wasomi wa Biblia wana ubatizo zaidi ya moja. Kuna wale wanabatiza na bendera na Biblia hiyo hiyo tu ndio wanasoma. Kuna wengine wanabatiza na maji ya kunyunyizia kwa vichwa vyao na Biblia wanasoma ile ile moja. Sasa unapata kwa nini hawa watu ambao wanatumia Biblia alafu wanakuwa na kuelewa kutofauti? Ni nini shida?
Pia tunaweza angalia kwamba imani kwa kweli ni nyingi, kwa maana hata kuna wengine wataruka moto, wengine watabebeshwa mizigo, lakini cha msingi ambacho kimefanya wengi wakaweza kupotea ni kitu ambacho kwa Kiingereza tunaweza sema Bible interpretation, yani jinsi ya kutafsiri maandiko. Kwa maana kuna watu wengi ambao wanatumia maandiko kama chombo cha kuweka mawazo yao ndani, ama kwa ufupi tunaweza sema wanaweka mawazo yao ndani ya Biblia, si Biblia inawaweka mawazo.
Hapana.
Kwa hivyo mimi nikitaka kusimamisha imani yangu naweka mawazo yangu ndani ya Biblia, lakini Mungu ni kusudi lake Biblia ikutie mawazo,
Ndani ya Biblia. Aha. Aha. Kwa hivyo Biblia ndio ikutie mawazo, sio mawazo yako utie Biblia.
si wewe ndio utie Biblia. Kwa maana ni kitabu ambacho kimekamilika.
Hiyo ndio matatizo. Hiyo ndio matatizo. Wapendwa wasikilizaji mahali popote mlipo, nataka niwajulishe ya kwamba katika studio hii tutaweza kuwa wenye kuchambua masuala mbalimbali, masomo ambaye yako na hitilafu katika jamii ya Wakristo. Ni vizuri tuweze kuyafafanua yote, tuweze kuyaweka wazi ili tujue wapi watu wanadanganywa, wapi watu ambao wamepitia ujanja kwa ajili ya kuwadanganya watu wa Mungu. Na wakati ambapo mnaposikiliza, hamjakatazwa kuuliza maswali. Tuko na mahali ambapo tunafuatilia vile ambavyo mnavyofuata mafundisho. Kama mko na maswali bado mnaweza mkauliza maswali na maswali yenu tutaweza kuyajibu. Na kuna mtu anauliza hapa, anaitwa Martin Edward. Martin Edward anauliza, ni Biblia gani ya kununua walimu, au Biblia zote ni sawa? Kuna ndugu Edward ambaye anauliza hiyo swali, anauliza wapi ama ni Biblia gani ambaye anaweza akanunua, ama Biblia zote ni sawa? Hivyo ndivyo Edward anauliza.
Niso.
Lakini ni kweli ninaunga mkono kwa sababu nikiangalia hapa niko na Biblia inaitwa Biblia Takatifu. Hii inatumiwa na mashahidi wa Yehova ama Jehovah Witness.
Kweli.
Na tuko na Biblia nyingine hapa ambaye inaitwa imeandikwa tu Biblia Takatifu, ambao ukiangalia ndani yake kuna vitabu 72. Kuna Makabayo, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Tobiti, Yudithi. Hii naona kama inatumiwa na Wakatoliki, pamoja na hiyo nyingine ambayo inaitwa Biblia ya Kiafrika.
Wakatoliki.
Hii nayo inatumiwa na Wakatoliki. Tukikuja kugundua ya kwamba kuna kama King James Version, kuna Union Version, kuna NIV.
NIV.
Sasa kuna Edward ambaye anauliza anaweza akatumia Biblia ipi ambayo pengine anaweza kuwa afueni kiasi.
Unapoangalia swala hilo, ni swala nzito, kwa maana Biblia ni nyingi. Hata juzi nimeona wametoa Biblia inaitwa Bible for the Football Fans.
Naam.
Hiyo ni ya wanamipira, imetolewa wachezaji.
Ni ya wachezaji.
Mwaka wa 2004 wakatoa Bible for Homosexuals, pia iko katika maduka.
Ehe.
Kuna Bible for Lesbians, yani Biblia ni nyingi.
Naam.
Lakini unapoangalia ukamilifu wa Biblia, kwa maana Mungu tayari ametupatia jinsi ya kusoma Biblia, ni kulinganisha huku na huku.
Na huku.
Biblia mzuri ambayo unaweza nunua na upate kuelewa mafundisho ya Biblia. Kama unataka kusoma Biblia ya Kiingereza, nunua King James Version.
Naam. Kwa hivyo King James Version inaweza ikakuwa ni afueni kwa wale.
Ni afueni.
Kwa hivyo ndugu yangu Edward, Martin, mwalimu amesema ya kwamba ile Biblia unaweza ukanunua kama unasoma Kiingereza, Unaweza ukanunua King James Version, itakuwa kwako afueni kabisa. Major Evans anasema Mungu awabariki sana Team BND TV, keep it up, ubarikiwe sana pia. Naona ya kwamba kama hakuna maswali mengine ambayo yameulizwa, wengine wanasema Mungu aweze kutubariki pia na nyinyi muweze kubarikiwa pamoja nasi tunapobarikiwa. Kwa hivyo nafikiri
Amen.
mada yetu naona kama imeeleweka na itakuwa ya manufaa kwa wasikilizaji.
Kabisa.
Asante sana. Kwa hivyo wapendwa, bado tuko hewani, tunaendelea na mafundisho mengine, lakini kwa sasa tutaweza kutoka hewani pata masaa mengine ambaye tutaweza kuarifu tutakapokuwa wenye kupeperusha. God bless you na Mungu awabariki sana.